Asifiwe. Yaani mimi kama mama leo nina furaha kuu kwa sababu mimi ni mwanamke, ninajua kwamba ninahitaji maji nyumbani kwa kiasi gani. Kuanzia ninapoamka saa 12 asubuhi ninahitaji maji, nideki, nifue, nioshe vyombo, nipike. Sasa kama nitakuwa natembea masaa 4 au 5 kwenda kutafuta maji ndio nirudi kufanya hizo kazi, ninaona ugumu uliopo. Ndio maana kama mwanamke mwenzenu nikaguswa, nikasema hapa Mungu nisaidie ili niweze kupata namna gani ya kuleta mradi wa maji ili angalau wanawake wenzangu wasiwe wanatembea umbali mrefu, lakini pia wasiwe wanakosa maji ya kufanya usafi nyumbani kwa wakati. Lakini pia mimi nina watoto wa kike, ninajua kwamba watoto wanahitaji pia kwenda shule wapate elimu. Lakini sasa nikiona mtoto wa kike anahangaika aende asubuhi akachote maji ndio arudi nyumbani, ameshachelewa kwenda shule, siku nyingine anashindwa kabisa kwenda shule. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana, ninamshukuru sana Mama Samia. Huu mradi ulikuwa unaelekea sehemu nyingine, lakini mheshimiwa diwani akaniambia pale Nyagisese hatuna maji. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya wenzangu wa shirika la Living for Others kwa kweli, na kwa niaba ya kanisa letu la UMC Gamasala. Kwa kweli tunamuona Mungu kwamba leo tumepata kisima, kesho tutapata mradi wa shule. Ukikamilika hapa, haya ni maendeleo, watoto wetu watasoma. Kwa hiyo tutajikuta watoto wa kutoka Nyagisese wamekuwa madaktari, wamekuwa walimu, wamekuwa viongozi wakubwa, wengine wamekuwa mawaziri, wengine wamekuwa rais wa nchi, kwa sababu elimu ndio inafungua mambo yote. Nyagisese oye! Mungu awabariki sana. Tunatakiwa tu mradi wetu tutunze vizuri ili na wenyewe tutunze, na kuanzia kizazi chetu na vizazi vinne vinavyokuja hapo mbele.
Mimi ni mshukuru sana mama. Mama kwa niaba yake ya shirika la Living for Others alinielewa, ni mama msikivu, ni mchapakazi. Lakini mimi kwa jumla kwamba ninawashukuru sana kwa jinsi ambavyo huu mradi umekuja. Lakini hii ni mikakati ya Mama Samia kumtua mama ndoo kichwani. Hayo mashirika kuleta misaada lazima apitie kwenye serikali, na serikali ni lazima ikubali. Mradi kama huu umekuja, serikali inautambua. Na niwaombe sana kwamba muendelee kuutunza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana shirika la Living for Others, nikushukuru sana mama na viongozi wenzako wote, shirika la Angel kwa ujumla. Sina la lingine la kusema. Mwenyezi Mungu atalipa pale ambapo jinsi ambavyo mnapambana na mnaleta hapa.
Tunayo furaha sana kina mama eti ndoo kichwani. Mna furaha.
Naitwa Gati Michael Okoth, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Tarime. Siku ya leo ni siku nzuri sana kwangu mimi kama mama ambaye nimeweza kushiriki matukio mawili ambayo wadau wetu wameweza kuisapoti jamii. Sasa hivi tuko hapa ni kwa ajili ya kukabidhi kisima kwa jamii hii ya mtaa wa Nyagisese ambapo wameweza kupata maji safi na salama, na kina mama wanaenda kuondokana na changamoto ya kwenda kutafuta maji umbali mrefu na maji ambayo sio salama. Maji haya yanaenda kusaidia hata katika swala la elimu kwa watoto. Watoto wamekuwa wakipata changamoto ya kuendea maji kwa umbali mrefu na hata kupelekea changamoto za utoro, lakini pia hata maradhi yanayoambukizwa na maji ambayo sio salama. Hata ile kwenda umbali mrefu kutafutia wazazi maji kabla hajaenda shule, hii changamoto imekoma kuanzia leo. Hata changamoto zile za kindoa ambazo nilikuwa napokea ofisini kwangu kutoka mtaa wa Nyagisese kutokana na wakina mama kuwahi kuamka kwa ajili ya kwenda kutafuta maji na hata kukosa maji kwa ajili ya mahitaji ya kila siku zimeenda kukoma kuanzia leo.
Kwa kweli leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya msaada uliopatikana wa maji. Kulikuwa na changamoto kubwa sana katika mtaa huu kuhusiana na maji. Wakazi wa hapa walikuwa wanatumia maji ya mto, maji ambayo sio salama. Tunazidi kuwashukuru shirika la Living for Others ambao wamejitolea na kuweza kukumbuka mtaa huu.
Kwa majina naitwa Maro Chache Masaite, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Nyagesese. Nimefurahi sana kwa mradi huu. Napenda kutoa pongezi na shukrani kwa shirika hili la Living for Others kwa kutuletea mradi huu. Wamekuwa wakishirikiana na sisi kutoa huduma mbalimbali za kijamii kwa wananchi wetu wa mtaa wa Nyagesese na kata yetu ya Nyandoto kwa ujumla.
Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa vile wanavyovitoa kwenye mtaa wetu na kata yetu kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Enoch Julius, ni afisa wa kilimo kata hii ya Nyandoto. Nipende kumshukuru Mungu kwa hii fursa iliyotokea katika mtaa wetu huu wa Nyagisese, fursa ya upatikanaji wa maji. Jinsi ili shirika la Living for Others jinsi lilivyoleta fursa ya maji limetusaidia kwa sehemu kubwa sana, kwamba wamama kwa afya zitakuwa nzuri kiasi kwamba ushiriki wao katika shughuli za kilimo na mifugo pia utakuwa mzuri, ukizingatia awali magonjwa ambayo yanatokana na kutotumia maji yaliyo safi, kwamba yalikuwa yanatatiza afya zao, ambayo inapelekea uzalishaji na ushiriki wao katika kilimo unakuwa hafifu.
Kwa majina mimi naitwa Anastasia Mwita John, ni mkazi wa Nyagisese. Ninayo furaha sana kuona tumetuliwa kina mama ndoo kichwani. Tulikuwa na matatizo ya maji sana, tulikuwa tuna shida ya maji, yaani kiasi kwamba mwendo tuliokuwa tukiutembea kwenda kufuata maji Mtomori ni mbali sana. Kule Mtomori wakati wa mvua ni maji machafu mno, yaani ni maji ambayo kwa kweli hata kwa binadamu si salama. Lakini tulikuwa tunaishi kwa mazingira hayo hayo. Leo hii tunashukuru kupata mradi wa maji. Tunayo furaha kubwa Nyagisese kupata maji. Mtoto wetu atakuwa na wepesi ambao ule uzito ule wa kumhangaisha mtoto nenda kafate maji uje ukanao uende shule anachelewa mara achapwe, sasa hautakuwepo. Napenda kushukuru sana shirika hili Living for Others kwa msaada waliotupa wa maji. Ninayo furaha sana, narudisha shukurani kwao. Mungu azidi kuwabariki, waendelee kusaidia watu wenye shida kama sisi.
Kwa majina yangu naitwa Isaac Justini, ni mwenyekiti wa bodi ya Living for Others. Pekee kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutupa fursa hii ya kuweza kufikisha huduma ya kisima cha maji kwenye jamii hii ya Nyagisese, fursa ambayo Mungu ametupa ili kuifikia jamii. Kwa Tarime hapa hiki kimekuwa ni kisima cha pili sasa, lakini pia tunazidi kumwomba Mungu azidi kufungua milango ili kuweza kusaidia jamii nyingi kadri iwezekanavyo. Zidi kutunzwa na kuhifadhiwa ili kiweze kuhudumia kwa siku nyingi kadri iwezekanavyo.